So tunaishia kwamba Kiza akasema hadharani na mapolisi wameshafika pale kwamba eti ataua.
Mkwe wangu, mtoto wake na mke wake. Yaani atamuoa Zawadi, atamuoa Michael, atamuoa na Jasmine.
Na alisema kwa Kiingereza
Alikuwa anamwambia pale.
na polisi ndio
Alisema Mkiingereza, sijui Kiingereza, unataka nirudilie? Mwenye alisema.
No, ile are you serious ndio najua kwamba bana hiyo utakuwa unaijua. Polisi wakamuuliza are you serious? Of course watauliza vile. Na akajibu kweli ya I'm serious.
Alisema pale.
Kwa pia ni ushahidi mmoja wapo pia ambao mnaitumia mahakamani kwa sababu alisema mbele ya mapolisi pia vile.
Na mbele ya mwenyekiti tena wa nani? Wa Wakongomani. Alisema pale.
Kiza ni mtu aina gani?
Simfahamu sana ule binti.
Kwa jinsi unajua ukimwona mtu unaweza kusema huyu mtu anafanana hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa jinsi tu unavyomuona.
Unajua ndio maana watu tuko kwenye shida sasa hivi. Kwa sababu tunajua tunapenda mtu kupitia mafuta. Mtu akikolea sana na mafuta tunapenda. Yaani tunachukulia hali ya mafuta ndo hali ya mtu.
Okay.
Tunachukulia sasa hivi hali ya mavazi kwa mtu ndo hali ya mtu. Yeah. Kuna mtu unaweza muona anatakata vizuri na mafuta, nywele zinampendeza, nguo inambana vizuri, tunafikiria ndo hali yake. Wengine tunachukulia kwa mwendo tu. Mtu anatembea mwendo wa utaratibu, tunadhania ndo hali yake. Hapana. Hali ya mtu ni ngumu mpaka kwanza ukae naye kwa ukaribu ndio utamuelewa mtu hali yake kwaje. Kwa hiyo sina ukaribu na yeye. Kwa hiyo kutambua hali yake nitasema uongo.
Okay.
Sijui hali yake kabisa. Muonekano wake ndo najua. Ukiniambia muonekano nitakwambia ni mtu wa hivi, ni mrefu, ni mrembo, lakini hali sijui.
Na uliposema swala la mafuta kwamba bwana ni mtu ambaye anajipaka mafuta.
Mtu anatumia mafuta.
Kwa hiyo akiacha mafuta labda atakuwa mweusi kama mimi.
Labda anaweza fanana mimi hapa. Unajua mafuta si unaona? Niliyatumia lakini sasa hivi watu si watastuka hapo. Ni Mama Christina kweli wala nini? Ni mafuta tu yaache, ni mabaya, unaona? Kisi ananifanya. Naomba na wewe ambao unanitazama acha kabisa. Muje kwa Mama Christina sasa hivi nina vitu vizuri vya kuondoa hivi vyote. Kwa miezi.
Mbona kwako havijatoka?
Si ndio maana naanza brand yangu.
Au umeanza leo? Okay, umeanza kwa kipindi hiki.
Anza kuitumia. Nilifanya kwanza research nimeshaipata sasa.
Kwa hiyo saizi ni before, tutakuja kuangalia after baadaye. Asante. Bado tuna vitu vingi vya kuongea na wewe manake. Sawa. Ugomvi mkawa mmegombana siku ile. Polisi wakawa wamemiminika. Baada ya hapo kuna mambo mengine gani ambayo yaliendelea?
Mambo ya baada ya hapo tena tukakaa hivyo, yani mambo yakaenda huko. Baada ya hapo ikakuwa tena kama wiki mbili tena baada ya ule ugomvi tena. Yeah. Unajua binti wangu watatu, mtoto wangu watatu, naye pia iko na nani yake ya mipira ya wasichana. Ana group yake ya wasichana tena. Juu watoto wangu ni kama vile walichukua kipaji kutoka kwangu tu. Yeah, yeye naye ana nani group yake ya wasichana ya kucheza mpira.
Yes.
Yeah, na sasa hivi anajiweka yeye kwa sababu hawajapata usafiri, anatumikisha gari yake kama usafiri wake. Kwa sababu hawajapata support yote ile ya kusema eti wanaweza pewa gari ya kwenda kongola watu wote. Yaani wanatumikisha yale magari yao wale mabinti vile wanaenda kongolana. Yeye anakongola hapa bai upande wa huko. Wengine hapa anakongola upande mwingine. Sasa kuna kipindi moja aliendaga kukongoa wenzake kwenye mpira, baende kwenye mpira, kufika kule kumpira bakakutana tena na Adolphine. Yeah, Adolphine kuona tu huyo binti wangu akaanza kusema aseme nasikia mikono yangu inawasha mimi, leo mtapiga mtu hapa kama vile nilipiga kama mama yake na nikamtemea mate mkinywa. Nitapiga mtu hapa mimi, nilipiga mama yake na nikamtemea mate mkinywa. Kwa kweli mtoto wangu alitaka kucharuka, lakini kulikuwa watu wakamua hiyo. Akasema naitaishia hapo, akakuja na laga mtoto. Unajua Adolphina leo yuko na miaka kama 32 kama sikosei.
Ile Adolphine mwenyewe ambayo tunamzungumzia hapa
Yeah. Na binti wangu ndo anaingia mnani 19.
ni mwanamke ambaye sasa ameshaolewa au ndio hivyo bado anaendelea na haya magomvi?
Bado anapambana kutafuta. Bado haja nani, yeah, bado yeah, ndio hiyo.
Okay, anapambana kutafuta. Na aliyekuwa amempata ndio hivyo amekufa. Okay.
Kwa hiyo hiyo ilikaishia huko, lakini akakuja na laga tu, popote kwenye nitakuona hii mikono yangu kuwasha itaishia kwako.
Ilikuwa siku ya posho kama hii. Bakakaa. Ikafika siku ya Mungu, huyo binti aenda na kongoa wenzake tena waende wacheze mpira. Akaenda pale kwenye alikuwa anaenda kutafuta wenzake tena baende kumpira, bakakumbana tena na Adolfina hapo. Baisha kwa na wenzao. Ye kuwaona tu, ye Adolfina tena kaanza tukana tena binti wangu. Aseme malaya, huku nachangia na mama yako bwana, we malaya, siarizika kama kesho nilikuponyesha leo hautanipona, nitakupiga. Sasa najua anamshinda miaka. Yes, yuko na 32, mwenzake yuko na 19. Ni kama mama na mtoto sasa wanapigana.
Yes.
Yeah. Akajivunia kwanza ule ukubwa, sababu yeye ni mkubwa kwake, anaweza fanya nini. Pale tu akaanza kukamata viatu kuanza kurushia mtoto. Akaanza kurushiana huko. Tena palikuwa watu pale, wakawaamua. Hivyo hivyo tukakuja pata habari, tulikuwa kupori huko kuchinja mambuzi huko. Tulikuwa wote na wakina Hermosi na wakina Espoir huko na mdogo wako. Tulikuwa wote kupori huko, tukasikia habari aseme Linda huko ameshambuliwa tena huko, anapigwa na Dolphin. Na polisi imeshafika pale. Sisi tukapigia polisi simu. Tukaambia ule mtu mwenye kwa pale, patia polisi hiyo simu tuongee naye. Akampatia simu, tukamwambia si ndo wazazi wake wa Linda. Sasa Linda kama anapigwa kwenye atupo, kitu kinatushangaza, tena anapigwa na mtu mkubwa kwake. Kitu kinatushangaza, na hiyo kesi yenye anapigiwa sio yake, mwenye kesi ni mimi mama yake. Unaona? Yeah, hawezi kupigwa kwa kesi yenye haipo. Juu mwenye ameuana ni mimi. Sasa mpaka watoto nao waanze kupigwa, inamaanisha wote tumechangia familia mzima kumuua huyu kijana. Polisi kastuka, kuna kesi ya mauaji. Mbona huyu binti anasema yeye ndo anavamiwa? Sasa 19 na 18 wanaanza kuvamianaje?
19 na 32.
Na 32 vinakuwaje?
Okay. So hapa kuna hili linalosikika kwamba yeye Adolfine alikuwa anatoka mgari akiwa anaingia ndani sijui kama wherever, ndo walinda wakawa wanamfuata kwa nyuma, wakaanza kumvamia kwa sababu walikuwa wako na hasira kuanzia mambo ya jana ambayo waliamuliwa. Kwa hiyo bado walikuwa na ile hasira kwamba bana, tukutane mpaka tuoneshane, tupatiane adabu.
Sasa watamfuata nyuma aje na yeye walimkuta iko chini. Yeye ndo alitoka mgari.
Okay.
Yeye anakuja kupita kwenye watoto wapo. Unaona? Yaani yeye ndo alikuja na ugomvi kule na kiatu chako mikono, anakuta watu wanastarehe, yeye akaanza kupiga.
Na okay. Sawa. Mama Hermine naye pia akawa amehusika kwamba eti naye pia alichangia kwenye ule ugomvi. Kwamba naye pia alianza kujibizana na aliungana na wakina Linda kwa ajili ya kumpiga nani Adolfine.
Adolfine. Kitu kinashangaza, hata polisi kiliwashangaza kwa sababu kama Linda alikuwa anapigana ama Linda alikuwa anampiga Adolfine, sasa zile video zilitoka wapi? Linda alikuwa anapiga tena anajirekodi. Ilionekana ni mama Hermine ndo alikuwa anarekodi. Kwa sababu hata video zenyewe zinaonyesha kama mama Hermine ndo alikuwa anarekodi zile video pale. Unaona? Kwa hiyo mama Hermine hakuhusika kuchochote kabisa, kwa sababu labda alihusika kutumia mdomo.
Okay.
Jamani, acheni kupigana, lakini kutumia mikono siamini kama viko, kwa sababu yeye ndo alikuwa na simu na ndo alikuwa na rekodi. Na rekodi zote kama polisi wanazo hapo. Mwenye aliwapa taarifa ni mama Hermine. Unaona? Lakini pale kuna watu ambao walichangia, wanaume sasa, wenye walichangia kwa hiyo ugomvi sasa, kama vile Juma. Ya, alichangia kumpiga Linda.
Juma ni nani?
Juma ni presida wa Wafulero.
Okay.
Ya, alichangia kumpiga Linda kwa sababu kipindi alienda kutoa Adolfina kwenye Linda, tena na yeye alichangia tena kumbeba Linda na kumpiga kwenye ukuta, na alimchania nguo na mambo mengine alifanya, hata ile nguo iko polisi yenye Juma alimfanyia nani?
Mliripoti pia hilo swala pia kwamba huyo naye pia alihusika kwa ajili ya kumpiga.
Liko hako, kila kitu kiko hako. Ya, kilienda. Na hata ile nguo alichana polisi walibeba. Kilibaki ya kitu.
Okay, na tumalize pia hili swala. Kwa wale ambao wanaamini kwamba Mama Hermine amehusika kwenye aliingia kwenye haya maugomvi ni kwa sababu eti kuna mahadi fulani ambayo mumemwahidi kwamba kwa sababu wewe utatoka kwenye ile nyumba ambayo ulikuwa naishi ambayo ni ya serikali, basi ulikuwa na mpango kwamba yeye ndio utaenda kumweka pale. Kwa sababu ya maslahi na ya familia yake, automatically amekuwa upande wako, hata kama ni kitu ambacho hakimuhusu, lakini kwa sababu Anajua kuna faida ambayo ataipata kutoka kwako, basi inabidi nini aingie kwenye kila aina ya ugomvi. Mama, upo na wewe, tuko na wewe leo hapa, tufafanulie hichi kitu.
Kwanza kitu chenye ninataka niambie familia kwanza, ama niambie population kwanza.
Yes.
Mama Hermine kwanza, tuache kwanza ugomvi. Ni mwanafamilia wangu.
Okay.
Kwanza cha kwanza watu waamini hicho, ni mwanafamilia yangu. Cha pili, hapa Marekani sio Congo ambapo tunaweza fanya fraud.
Okay.
Ile ni fraud sasa. Mimi nipewe nyumba na serikali. Sasa nifanyie serikali fraud, niache mtu mule bila kuripoti kwa serikali. Aseme nimetoka, niache mtu mule fraud. Kama ni wao wanazoea hivyo, mimi siamini kama naweza vifanya. Yeah, naheshimu sheria ya Marekani, naheshimu katiba za Marekani. Siwezi fanya hicho kinyume na sheria. Na isitoshe, kama ni kusema Mama Hermine anakosa kwa kukaa, mbona nina nyumba ya vyumba vinne pale? Mbona sina watu? Mimi nabaki na kijana mmoja tu. Wengine wote, si unajua kijana wangu si ameoa?
Yeah.
Eh? Hawa kina Linda si wanaishi humu? Humu mna nyumba juu kuna vyumba 6 huko.
Okay.
Wanaishi huko. Unaona? Sasa mule mimi nakaa mwenyewe tu ile pale. Ile nyumba ile hata utakuja Monday kurekodi mule. Ni vyumba vinne lakini vya mimi mtu huyu. Sina mtu wa kukaa naye. Sasa kuliko kusema aende huko na huko ni kwa bure. Huko sina rent. Sina kunidai. Wa hapa sina kunidai.
Bye bye rent, bye bye.
Rent bye bye.
Hii nyumba itatakiwa tuko tunaijua. Unaenda kule kwa mama rent bye bye.
Ile kabisa ni rent bye. Na hata kwenye nani status yangu niliwekaga hivyo.
Rent bye bye.
Rent bye bye. Unaona? Na kama yule ni mwanafamilia na ningependa aseme namjali, nampenda, nifanye nini kwenye familia? Kwa nini simuingize tukae hapo? Kwa nini nimwache kule tena endelee kulipa 800? Siwezi. Hapana. Yeah, naweza mwambia njoo tuchangie basi hata umeme labda. Lakini kwa rent ni bye bye kabisa. Kwa hiyo hiyo ni mafikiria yao na ndo mwanzo wa chuki. Ndo watu wanaanza kuwekana chuki. Na kitu nimekuja kutambua kwenye community zetu za Wakongomani sana ni ile wanapoona mafanikio ndo mwingi wa vitu kurambikizwa. Yaani wanakurambikiza hiki na Kenya ujui kabisa. Mimi sijui kama Mama Hermine ndo ameongea hicho ama ni yale yale tu watu wanarambikiza hicho, kwa sababu siamini. Labda nikuulize wewe mtangazaji, ni Mama Hermine ndo amekwambia hivyo kama hivyo itatokea ama ni yale yale tu tunabandikizwa wengine tena inabandikizwa juu?
Sijaikaa naye kwa chochote ili kuongea, na nafikiri hata mbele ya kamera saizi atashangaa kusikia kwamba nauliza vitu kama hivi, lakini kwa sababu kazi yetu ni ya kukusanya vitu.
Na hiyo itakushangaza kama nimerandikizwa nimeua mtu. Sasa kuambiwa aseme ule atatoka ataacha mtu mule, itawashinda kweli? Haiwezi kuwashinda ya, lakini wajue kama hii nchi na katiba zake na nchi na sheria zake. Na lazima tuheshimu sheria na katiba za nchi za watu. Siwezi fanya hicho kabisa. Kwa yoyote yule ambao unachonga huu mchongo wako hapo, mimi siwezi fanya hicho. Naheshimu sheria za Marekani na katiba zake. Na vizuri tukue tunajua katiba za nchi ya watu na sheria za nchi za watu. Siku tunakaa hivi tunakaa tu, no. Tujue katiba na sheria. Hivyo ni vitu ambavyo viko juu ya uwezo wangu. Siwezi kufanya hivyo.
Twende kwenye, bado turudi tena kwenye msiba wa Ibrahimu. Kuachana na mambo yote ya uchawi. Nini kilichomuua Ibrahimu kama vile jinsi unavyojua?
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.